Zuio la pili utakaloliona ni zuio la ibada, na hapa niseme mambo magumu machache. Zuio la ibada. Kwanza, zuio hili linawafanya wale wanaompenda Mungu waliopo wajikute wanaishi maisha ya taabu na dhiki na manyanyaso, kiwango ambacho ni rahisi wakakwambia tuonyeshe Mungu wako yuko wapi. Na hapa unatakiwa kujua heshima ya Mungu wako ikiondoka na heshima yako imeondoka. Kwa watu wengi wanaomjua Mungu, waombaji wazuri, wanapita mahali ambapo huna maelezo kwa nini wanapitia. Hakuna anachoanza kinakamilika, hakuna anachofanya kikaonekana, lakini anampenda Mungu. Anaweza kunena kwa lugha, anaweza kuomba masaa 2, masaa 3. Ninaomba unisikilize vizuri. Eliya aliwahi kupita kipindi ambacho kama Mungu wake asingetokea, watu walikuwa wanamkataa yeye na Mungu wake. Ndio maana Eliya aliomba na ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu na mimi. Nataka uone hiyo sentensi ya pili. Hakuwa anamtambulisha Mungu peke yake, alikuwa anajitambulisha na yeye. Naomba unipungie mkono. Nisikilize tena, unisikilize ukiwa umetulia. Nisikilize hivi, kama Mungu tuliye naye Pastor Neema akijibu na Baali akijibu, Mungu wetu hana heshima. Sijaeleweka. Umewahi kufikiri wale watu walikuwa wanaomba Mungu ashushe moto, si ndio? Mungu wao ashushe nini? Moto. Na Eliya alikuwa anaomba Mungu wake ashushe nini? Moto. Fikiri Baali angeshusha moto na Mungu wa Eliya akashusha ngoma draw. Manake nini? Wasingemkubali Mungu wa Eliya. Kwa sababu okay, kama Mungu wetu ametujibu, kwa nini tumkubali Mungu wako? Nisikilizeni watu wa Kilimanjaro, saa ipo na saa inakuja. Miungu ya Kilimanjaro haitapewa nafasi ya kujibu isipokuwa Yehova peke yake, katika jina la Yesu, ili hao wengine waseme Jehova ndiye Bwana, hata waliokuwa upande wa adui. Saa ipo na saa inakuja, mizimu ya Kilimanjaro haitatokea. Saa ipo na saa inakuja, uchawi wa Kilimanjaro hautatokea. Saa ipo na saa inakuja ambayo Yehova ataitwa Bwana, hata na wachawi watasema Yehova ni Bwana katikati ya mkoa wa Kilimanjaro. Na hiyo saa ni sasa, katika jina la Yesu.